Sherehe yetu ifane fane kweli kweli. Kwanza na enjoy yani kuwa na wewe. Afu nafurahi yani. Kwanza unanipa raha. Yaani ile tukio nisipate picha itakuja kuwa vipi.
Yeye na afadhali tulivyokutana hapa.
Kuna shida gani?
Umeona yale? Yule binti mimi ndiye alikuwa ni mpenzi wangu.
Kwa sababu imebaki soon tu kamilishe ahadi yetu. Mungu amebless. Yaani kwanza nashukuru, ni jambo la kushukuru Mungu. Hii ndoa inaenda kukamilika. Nilikuwa nasubiri sana ya majukumu kwa upande wangu. Ile tukio limekuja kutokea hapo baadaye. Sijui itakuwaje. Mimi nataka sherehe ifane kweli. Nataka nibadilishe ulimwengu wote. Yaani wajue kwamba fulani leo anaoa. Nitakupamba, utapambika. Nishaweka watu special kwa ajili yako. Yaani wakakulemba ukalembeka kweli kweli, ukawa zaidi na zaidi.
Lakini yule kijana kaingilia katikati na wanapanga mipango ya ndoa. Lakini sasa hili jambo mimi limeniuma na siwezi kulifumbia macho, na ninachotaka mimi ni kuwavuruga kabisa. Mimi nafahamu kwamba uko vizuri kwenye masuala.
Kwenye hilo jambo ni kweli, yaani ilikuwa vizuri sana, lakini kwa sasa hivi yaani kwisha habari yangu yani. Yaani sasa hivi mimi si lolote si chochote, nipo tu hapa.
Sasa itakuwaje?
Ila usiwaze. Katika hilo usiwaze. Maokoto yapo.
Maokoto mimi ninayo.
Wakakulemba ukalembeka kweli kweli, ukawa zaidi na zaidi, wakakusahau watu. Nafurahi sana. Au unaonaje?
Yaani mpenzi wangu, natamani hata hivi kesho yani. Unajua nilikuwa na hamu sana.
Kweli?
Yaani natamani hata kesho iwepo hapo tuoane yani.
Yaani usiwaze baby.
Maokoto si unayo?
Maokoto ninayo.
Uko vizuri kwenye maokoto?
Niko vizuri.
Basi hilo limeisha. Yaani wewe niachie mimi. Na vyuma vyangu hivi viwili, yaani hivyo vyuma vikali kweli yani. Yaani nikienda kuvichukua kwisha kazi yao. Yaani sekunde hizo mbili kazi imeisha, ila maokoto
Yaani kuhusu maokoto wewe ondoa shaka. Mimi niletewa afanye kazi yangu.
usijali.
We.
Mimi mwenyewe nina furaha sana mume wangu mtarajiwa. Yaani ninachoomba tu Mungu ajalie hiyo siku ifike salama, ili kila mtu ajue kwamba fulani leo anaoa au fulani leo anaolewa.
Tutakuja kuuana.
Tulia.
Tulia watu wenyewe unawaona hivi.
Tulia. Hivi ndio vyuma vyangu kutoka Nigeria. Kwa hiyo tulia. Kama nilivyowaambia, kijana mwenyewe ndio huyu hapa.
Maokoto kijana yapo?
Yapo, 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 yapo. Yapo.
Usijali.
Nyie yote mnaotaka mimi nawapa wakubwa.
Kazi ishaisha. Mimi ndo gwiji la wachawi. Sijawahi kushindwa kitu chochote. Kijana mwenyewe yuko wapi?
Waonyeshe.
Pale pale wale. Unaona? Wale.
Mimi ndo gwiji la wachawi. Nimetoka Kongo. Kijana, muda wa kufanya kazi.
Ndiyo kaka mkubwa. Kama unavyonijua, sijawahi kufeli hata siku moja. Nawasha moto hata pasipo na kuni. Kama kaeleweka, tufanye kazi.
Tunaweza kwenda.
Hakuna kinachoharibika.
Tulia, unaogopa nini?
Siogopi.
Tulia.
Hata kama bwana sio kutulia huko.
Yaani nitafunga mtaa. Bonge la surprise kwa ajili yako. Alafu na furaha kwa sababu naingia katika majukumu. Yaani nimekuandalia vitu vizuri sana.
Habari zenu?
Sleepless Beats.
Salama.
Basi na muendelee kuwa salama.
Hebu niachie wewe. Wewe vipi?
Tulikaa pale tunaongea vizuri. Sasa mara ghafla umebadilika. Unaenda wapi?
Afu mimi mama kashanikataza kucheza na watu wazima. Muone kwanza. Mamangu mkali mimi.
Usiwe hivyo.
Anachapa.
Baby. Baby.
Kazi umeiona.
Nimeiona.
Tupe chetu, tukutane kwenye kazi nyingine.